Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
I'm saved this morning and I love Jesus Christ as my personal Savior. Hallelujah. Today we are speaking about prayer and confession. Prayer and confession. Maombi na kukiri. Continuation from the first service. The word of God is the will of God. The word of God is the will of God. Ephesians chapter 5 verse 17. Therefore do not be unwise, but understand what the will of the Lord is.
Kitabu ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word of God is the will of God. Wakati unaomba usiombe kama mtu aelewi. Omba mtu ambaye anajua, ukijua, ukinena, ukimaanisha mapenzi ya Mungu, the will of God. The will of God. Wakati tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu atajibu maombi yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Prayer helps us walk perfectly and completely in all the will of God. Prayer helps us walk perfectly and completely in all the will of God. Maombi inatusaidia kabisa. Praise the Lord.
Amen.
Kulingana na mapenzi ya Mungu ukweli. Praise the Lord.
Amen.
Most of the time we pray maneno yetu, lakini wakati tunaomba neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mwanzo na mwisho, Mungu atajibu maombi yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Colossians chapter 4 verse 12. Colossians chapter 4 verse 12.
Kitabu ni Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Be perfect, perfect and complete in all the will of God. Epaphras, who is one of you, a bond servant of Christ, greets you, always laboring perfectly for you in prayers, that you may stand perfect and complete in all the will of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tutajua siri ya kuomba mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu, kila ombi litajibiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Huu wakati wa COVID-19, watu wengi wanaona tu zile pesa zimepeanwa kwa nchi yetu ya Kenya, wanaongea, hawaombi mapenzi ya Mungu. Na tumeambiwa sana vizuri sana, kama wale watu wanaitanishwa na jina la Mungu watanyenyekea na wasiache njia zao mbaya, watubu dhambi zao, Mungu atasikia kilio chao na ataponya nchi yao. Praise the Lord.
Amen.
In all things, let us pray according to the will of God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Life and death are in the power of the tongue. Proverbs chapter 18 verse 21. Somea na Kiswahili tafadhali.
Kitabu ni Methali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Nitarudia. Kitabu ni Methali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Praise the Lord.
Amen.
Proverbs chapter 18 verse 21. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it eat its fruit. Praise the Lord.
Amen.
Mauti na uzima uko kwa kinywa chako. Wakati unaona kifo na useme katika jina la Yesu nimekemea kifo, itashindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi ilikuwa kimeandaliwa wapi, haijalishi ni mtego gani, lakini wakati utakemea roho ya kifo ni lazima itashindwa, because it is the power in your tongue.
Amen.
Mauti na uzima uko kwa kinywa chako. Ni wewe useme katika jina la Yesu, si premature death. Nitaishi miaka mingi katika jina la Yesu. And it is the will of God for you to live.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu wewe na mimi tuishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikipangwa haji kinyume na maisha yako, wakati unakiri na kinywa chako, utaishi, utaishi in Jesus name.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Job chapter 6 verse 25. Job chapter 6 verse 25.
Kitabu ni cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 25. Jinsi yafaavyo maneno ya uelekevu, lakini kuonji kwenu. Nitarudia. Kitabu ni cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 25. Jinsi yafaavyo maneno ya uelekevu, lakini kuonji kwenu, je, kumeonya nini? Nitarudia. Kitabu ni cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 25. Jinsi yafaavyo maneno ya uelekevu, lakini kuonji kwenu, je, kumeonya nini?
Job chapter 6 verse 25. How forceful are right words, but what does your arguing prove? Job chapter 6 verse 25. How forceful are right words, right words, but what does your arguing prove? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The right words are possible. Yaani maneno ambayo ni ya haki yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ambayo yana ukweli yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
When you speak, this word of God has power. It pushes. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya ukweli. Na ni sababu sisi wale tumeokoka, tumeitanishwa na jina la Yesu Kristo, hatupaswi kunena maneno ambayo sio ya Mungu. Tunapaswa kunena neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ndio limebeba nguvu. Neno la Mungu limebeba uhai. Neno la Mungu limebeba msamaha. Neno la Mungu limebeba urejesho. The word of God has power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I speak the word of God is right. Praise the Lord.
Amen.
Maneno ya watu yanafika mwisho, lakini neno la Mungu ni lazima lisimame, ni kwa sababu ina nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Limebeba uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni wewe ujue neno la Mungu linasema nitaishi miaka mingi. Full stop. Neno la Mungu linasema God is premature death. Tumeambiwa mauti na uzima liko kwa kinywa chako. Ni wewe ukatae. Ni sawa naona kifo, mimi ni mtoto wa Mungu.
Lakini Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Rudia tena tafadhali na Kiswahili.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
John chapter 6 verse 63. It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The word that I speak to you are spirit and they are life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This word of God is alive. It gives life to us. It has power to restore.
Praise the Lord.
Amen.
Maneno haya Mungu ananena kwetu ni roho. Maneno haya yamebeba uhai. Praise the Lord.
Amen.
Kila neno ambalo liko hapa lina pumzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno Mungu ametubebea, ametunenea yako na uhai. Haya maneno Mungu amenena yako na uhai.
Amen.
So ni wewe wakati unaomba, wakati unanena, wakati unafunga na kuomba, ujue this word is alive and spirit.
Amen.
Na kama kuna jambo la maana ya kuweka ni hiyo. This word, John chapter 6 verse 63. This word is alive and spirit.
Amen.
Maneno ya wanadamu inafika mwisho. Ni kwa maana ni wanadamu wanakuhukumu. Ni kwa maana ni wanadamu wanakunenea. Ni kwa maana wanadamu wanaweza kuwa wameomba haribu jina lako. Ni kwa maana ni wanadamu wanakaa vikao kupanga vitu. Maneno yao yanafika mwisho, lakini hii neno la Mungu limebeba uhai.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hii neno la Mungu limebeba roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya watu itafika mwisho. Haijalishi ni nani anakunenea. Anaweza kuwa na miaka mingi kuliko na wewe. Anaweza kuwa ni mzazi wako. Anaweza kuwa ni baba yako na mama yako. Lakini kama unamheshimu vile neno la Mungu linasema, na yeye ananena kinyume na wewe, jua neno la Mungu linasema. Na hao wazazi, msikasirishe watoto wenu. Praise the Lord.
Amen.
Hii neno limebeba uhai. Praise the Lord.
Amen.
Maneno ya watu yatafika mwisho yaishe, hayana nguvu, lakini hii neno la Mungu limebeba uhai, litasimama kwa haki ya Mungu, sio kwa haki yetu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Most of the time wazazi, inafika mahali kwa sababu tumepungukiwa, hatuna wingi, hatuwezi wabariki, hatuwezi wapa kitu, wanakosa kutupenda wale hatuna, lakini wale wako nao wanapendwa ni kwa sababu wako na kitu ya kupeana. Lakini sisi kile Mungu ametupa kidogo, kama tutafanya mapenzi ya Mungu, hii neno la Mungu ambayo limebeba uhai litatutetea katika jina la Yesu.
Amen.
Litatupigania katika jina la Yesu.
Amen.
Litatengeneza njia mahali hakuna njia katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu ana kipendeleo kama mwanadamu. Mwanadamu ana kipendeleo cha kupendeza, lakini neno la Mungu litasimama kwa haki la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
The word we speak are spirit and life. We can be snared by the word of our mouth. Tunaweza shikwa na neno la kinywa chetu. Kwa hivyo wakati unanena, nena neno la Mungu. Tii neno la Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nena neno la Mungu. Mungu ndio mstaki wa ukweli. Na ukweli wa Mungu, even if it takes how many years, ukweli wa Mungu ni lazima utasimama.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa maana hii neno liko na uhai. Hii neno liko na roho.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8.
Kitabu ni Isaia sura ya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
I love that.
Nitarudia. Kitabu ni Isaia sura ya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana.
Isaiah 55 verse 8. For my thoughts are not your thoughts, none are your ways my ways, says the Lord.
Amen.
Anatuambia mawazo yake sio mawazo yetu. Praise the Lord.
Amen.
Na njia zake sio njia zetu. Njia za mwanadamu, mwanadamu anafika mahali anasema huyu hataifanikiwa. Kuna mtu alinena kinyume na wewe, lakini kama ulimheshimu mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu anajua ndani ya moyo wako anamheshimu, maneno yake imefika hapa. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa maana njia za mwanadamu sio njia za Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Yeye amenena kinyume na wewe. Yeye amenena.
Litasimama kwa haki ya Mungu.
Amen.
Rudia hiyo verse tena.
Kitabu ni Isaia sura ya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mawazo ya the thoughts of God is not our thoughts.
Amen.
Mawazo ya Mungu. Mungu anatuwazia mema wale tunampenda.
Amen.
Wale tunakaa kwa njia zake. Wale tunafanya mapenzi yake lakini sio mapenzi ya watu. Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema my thoughts is not the thoughts of human beings. Mwanadamu anakuona na kuhukumu. Anakuwekelea. Anachafua jina lako. Anapaka jina lako mafi. Lakini kwa sababu ya mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu, Mungu anafikisha yake hapo na anakuinua, anamwaibisha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa sababu amesema mimi sio mwanadamu. In the book of Numbers chapter 23 verse 23, Numbers chapter 23 verse 18, anasema I'm not a man that I can lie, neither a son of man that I can repent.
Amen.
Numbers chapter 23 verse 19, I'm not a man, mimi sio mwanadamu naweza danganya, wala mwana wa mwanadamu naweza juta. Ni kwa sababu Mungu anajua wanadamu udanganya. Anajua wanadamu wanafika mahali wanajuta kwa sababu ya yale walitenda. Anajua wanadamu wanafika mwisho. Yeye ni Mungu. Ni kwa maana mawazo yake sio kama mawazo yetu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu. Mwanadamu anatuwazia, mwanadamu anatupangia, mwanadamu anakaa chini, wanaongea maneno, wanasema hata ifanikiwa, lakini kwa sababu mawazo ya Mungu ni makuu kwetu, tunafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hawa wanakaa chini, tunawapenda na tunawaombea, lakini kwa sababu Mungu anajua ukweli, Mungu anaandaa meza mbele ya maadui zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Stop crying. Usilie tena kwa ajili ya maadui zako. Mungu ametuahidi ataandaa meza mbele ya maadui zetu. And goodness and mercy shall follow us all the days of our life.
Amen.
Ni kwa nini unalia? Ni kwa nini unateta? Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Praise the Lord.
Amen.
Mwanadamu anakupangia mabaya, lakini Mungu ambaye anatazama moyo wako, anaona moyo wako ni safi, moyo wako huna unafiki, moyo wako unapenda Yesu, unapenda haki. Kwa sababu mawazo yake sio kama mawazo ya mwanadamu, anaandaa meza mbele ya maadui zako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Usiombe maadui zako wafe, omba waishi. Mungu aandae meza, juu wakifa hawataona meza. Kumbuka ni neno la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Wakifa hawataona meza, lakini wakiishi Mungu ataandaa meza mbele ya maadui zako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waombe waishi, so that goodness and mercy shall follow you all the days of your life, of my life. The word of God. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word of God are the thoughts of God. The word of God are the thoughts of God. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. I love that.
Amen.
The word of God are the thoughts of God. We release the mind of God when we pray and confess His word. Tunaachilia neno la Mungu wakati tunaomba na tunanena hiyo neno. We release the mind of God when we pray and confess His word. Tunaachilia mawazo ya Mungu wakati tunaomba na kukiri neno lake. The thoughts of God are peace and prosperity. Mawazo ya Mungu ni amani na wingi. Praise the Lord.
Amen.
The thoughts of God are peace and prosperity. Praise Jesus.
Amen.
Jeremiah chapter 29 verse 11.
Jeremiah chapter 29 verse 11.
Kitabu ni Yeremia sura 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo nitarudia. Kitabu ni Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not evil, to give you a future and hope. Praise the Lord.
Amen.
The word of God is designed to bring us to an expected end. The word of God is designed to bring us to an expected end. Unaweza kuwa mwanzo wako ni mateso. Unaweza kuwa mwanzo wako ni kukataliwa. Unaweza kuwa mwanzo wako ni vita, ni chuki, ni aibu, ni kuendelewa. Lakini mwisho wako ni furaha.
Amen.
Wale tuko ndani ya Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Mwisho wako kila mmoja atautamani katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa wakati uliokoka changamoto zimekuwa mingi sana. Umepata aibu kwa maisha yako, umepata aibu kwa wito wako, umepata aibu kwa ndoa yako. Hakuna mmoja amekukubali mahali umezaliwa, mahali umeolewa. Lakini siku ya leo nimekuja kutangazia ya kwamba mwisho wako ni mzuri.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mwisho wako ni mzuri.
Amen.
Unaweza kuwa umevaa vazi ya aibu, kila mmoja akikuona anakuchekelea, kila mmoja akikuona anakucheka. Wapendwa, kama umeokoka, simama imara.
Amen.
Hizi ni nyakati za mwisho, na ni wale tu wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu watajua nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, wateule watateswa, wateule watapigwa mawe, wateule wataharibiwa majina yao, wateule watawekelewa. Lakini kama tutasimama imara, mwisho wetu ni wa furaha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Soma tena na Kiswahili tafadhali hapo.
Kitabu ni Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Praise the Lord.
Amen.
Mawazo ya amani. Haijalishi ni kiatu gani umevaa. God has good plans for you.
Amen.
He has good thoughts for you.
Amen.
Anakuwazia mema.
Amen.
Kutoka kwako na kurudi kwako anakuwazia mema.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anakuwazia amani. Anakuwazia amani.
Amen.
Inaweza kuwa saa hii huna amani kwa sababu ya wokovu. Inaweza kuwa saa hii kila mahali ni vita kwa sababu ya wokovu. Yesu anakuwazia mema. Haleluya.
Amen.
Yesu anakuwazia mema. Haleluya.
Amen.
Mahali unaweza unaishi inaweza kuwa ni vita. Nimekuja kukutangazia Yesu anakuwazia mema.
Amen.
Mahali unafanya kazi inaweza kuwa ni vita, ni mateso. Nimekuja kutangazia Yesu anakuwazia mema.
Amen.
Nimekuja kukuhakikishia Yesu anakuwazia mema.
Amen.
Nimekuja kukuhakikishia Yesu anakupenda.
Amen.
Nimekuja kukuhakikishia Yesu ako na mwisho mzuri na wewe. Haleluya.
Amen.
He has good plans for you. Stand firm in the Lord. Stand firm in the Lord.
Amen.
Stand firm in the Lord.
Amen.
No sooner Jesus is coming for you in Jesus' name. No sooner Jesus is coming to make a way for you in Jesus' name. Stand firm in the Lord in Jesus' name.
Amen.
Anatuahidi, anatuwazia mema. Haleluya.
Amen.
Ana mpango mzuri juu yetu.
Amen.
Mwisho wetu ni mzuri. Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
Rudia hiyo verse.
Kitabu ni Yeremia sura 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, Asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Praise the Lord.
Amen.
To give you hope in the end. To give you hope in the end.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hope. Hallelujah.
Amen.
Mark chapter 11 verse 23. Mark chapter 11 verse 23 to 25.
Kitabu ni Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yale. Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili ya Bwana yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Hallelujah.
Amen.
Mark chapter 11 verse 23 to 25. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Verse 24. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Verse 25. And whatever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our faith is a key to seeing miracles in our prayers. Sijui ni mlima gani uko mbele yako. Inaweza kuwa ni mlima wa ndoa, inaweza kuwa ni mlima wa mahali unaishi, inaweza kuwa ni mlima wa kazi ya mikono yako, inaweza kuwa ni mlima wa mwili wako, inaweza kuwa ni mateso, sijui. Lakini tunaambiwa chochote utakachoomba kwa jina la Yesu ukiamini, Mungu atatenda katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ukiomba kuna mtu ambaye amekukosea, unaambiwa enda mbele za Mungu, mwambie akusamehe, na hata yeye amsamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because most of the people are used by agents of Satan to tarnish our names. They are used by the enemy to speak evil about our salvation, our call, our marriages, our children. Yet, God in heaven stands for the truth for you.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama.